Ngine labda unashangaa unaamba bima za mulahi ni kanisa yani inaifaa Agano Pentecostal. Bwana asifiwe sana. Sehemu nyingi za hii Kenya, lakini Yesu ni Bwana. Haleluya. Zaidi ya gosi funamunula Bwana. Namwambira kula hangu dzana naanza kuhubiri were na miaka 10 na miaka 15, 14, mimi were nahubiri Injili kare mpaka lero. Bwana asifiwe sana. Na bado kahana siku tamwenga kazazo siku zizo nilizokata tamaa wala nindizokata tamaa, bado ndaendelea kumsifu Mulungu. Bwana asifiwe sana. Bado ndaendelea kuilika jina la kwakwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninamala nikafukasumurire kidogo ujumbe wa Mulungu hatu haha kaiza kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28. Zana nakala ninaendelea kuzungumza nani kuhusu mambo ga maamuzi. Kuzi mwanadamu anadima akaamua utu, lakini kadima akaamua matokeo ga utu. Gagondere kala ninasumurirana nizana. Haleluya.
Amen.
Lero namala nikanene nanwi kuhusu mizigo.
Amen.
Mambo manzi yo muzigo.
Muzigo.
Zana wena nena nanwi kuhusu nini?
Maamuzi.
Maamuzi uligo unadima ukagamua we mwenye, maana kila binadamu anayo maamuzi, lakini hawezi kuamua matokeo yatakayokuwa baadaye. Lakini maamuzi uko nayo kabisa, hiyo ni ukweli. Haleluya. Lakini matokeo hawezi kuyaamulia chochote. Leo nataka nikanene nanyi kuhusu mizigo. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo 11 11 mlango wa 28. Ni hatwariho labuda fuzakalafu kihashoma siku nyingi, hata makanisani, sehemu mbalimbali fuzakalafu kihashoma sana hatuari yao. Lakini vivi rero nazo na malafu kahashome kahuri fukamanye ino mizigo ni hiyo. Haleluya.
Amen.
Haya, cho kitabu cha Mulungu kilicho ni Biblia kinaamba vivi: Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Si hapo ni rahisi kabisa, rahisi. Haleluya.
Amen.
Na malamikanene kuhusu mizigo. Zana na mwamba maamuzi atuamazeni. Rero ndazungumuza nani kuhusu mizigo. Mizigo ni utu wani? Bwana asifiwe sana. Mizigo ni utu wani? Mizigo ni utu wowosi ule uliyo ukiubeba unamererera, ama hata kala kaumererera, lakini ni mizigo. Nitakosera ama nzanandogoto? Yani muzigo ni utu wowosi, aidha unamererera ama kaumererera, unaifiwa mizigo. Yesu anaambaje zulera rero? Njoni kwangu nyosini mwendao mnabujika, muvyoremerwa ni mizigo, alafu nami nindamuoyeza. Hiyo ndane nasho. Kanganenere visho labda wana mizigo. Kanganenere visho labda wana matatizo. Bwana sio sana.
Siku mwenga mut'u na babaye were manenda safari, kwa sababu yo muthumia anamanya kukala wazi yuyu muhoho anavirikana abebe mizigo ii. Bwana asifiwe sana. Anavirikana ahendedze?
Abebe mizigo.
Muhoho were adzabeba mizigo. Anenda na babaye safarini. Bwana asifiwe sana. Adzihika muzigo wa kwendani. Lakini yuyu muhoho arihokala adzafikira hat'u adzatsoka, akimwamba babaye, "Hendeni kisha ko mbere angine nao mandatsukula." Babaye naye akiamba, "Haya, kala angine mandatsukula, angine nao mandakosache?" Kumaanisha were adzamaanisha kala muzigo k'andautsukula ye muhoho hatha akaufisha, kumuloza k'andamuloza. Bwana asifiwe sana. Vikara unadima kukala unaishi, lakini we mwenye k'umanya kumbe una mizigo. Bwana asifiwe sana. Labda ni mizigo ya dhambi, mizigo ya makongo, mizigo ya tabu mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Lakini uwe ukakala k'umanya kukala ni muzigo. Kuna mut'u mwingine anaishi, lakini iye k'amanya kala uu ni muzigo bule, k'adzavimanya vizho. Bwana asifiwe sana. Anaona kukala kurewa na kuvuha bangi na kusengenya na kutengeza maovu ga kila aina, anaona gago ni maut'u ga kawaida. Kumbe ni muzigo. Ndo mana dzulo ra rero Mulungu anaambadze? Fukahale yo mizigo yehu yosini, alafu fumukabidhije. Alafu naye anaamba andafuoyeza mizigo ya mandeso mai-mai midzini, mizigo ya makongo, mizigo ya kuonerwa, mizigo ya kudhulumiwa, mizigo ya makongo. Mulungu anaamba, yosini kamare fukaikusanye, alafu iye andafuoyeza.
Amen.
A tayari kufuoyeza yuyu Mulungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
A tayari afuoyeze matatizo gehu gosini, at'u a madzeni. A tayari afusaidie shida zosini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila hali zirizo funazikirira, anaamba kukala, "Ndzoni kwangu nyosini, nami nindamuoyeza." Bwana asifiwe sana.
Amen.
Udzizhozunguka, maandiko ganaamba kala vidzatosha. Biblia rinaamba kala mlivyozunguka imetosha. Bwana asifiwe sana. Vile ambavyo umehangaika na ukateseka na ukasumbuka siku nyingi, Biblia inasema ya kwamba imetosha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imetosha matatizo ambayo unapitia, imetosha vilio ambavyo unapitia, imetosha huzuni ambazo unapitia, imetosha kubebeshwa mizigo kila usiku. Ni wewe na kulala unalima, ni wewe na kulala unachoma, ni wewe na kulala unaenda safari, ni wewe na kulala na kusumbuka. Basi anasema hiyo mizigo yote tulete kwake. Bwana asifiwe sana. Umeng'ang'ana kwa kila hali, umeng'ang'ana kwa kila jambo. Ndiposa mama yule anasema kweli alikuwa ameng'ang'ana mpaka anaona mtoto wake anaenda, kumbe anakimbia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sasa yeye akawa amebeba mzigo fulani ndani ya moyo wake. Kuna mtu ambaye anasema, "Mchungaji, hata mimi mizigo hii ambayo nimebeba ni mikubwa, alafu siwezi." Bwana asifiwe sana. Basi leo unaweza ukafanya maamuzi ukapeana ile mizigo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu hiyo mizigo ipeane kwa Yesu, mwambie Yesu, "Leo nakukubali uwe Bwana na Mkombozi wa maisha yangu, ili ukanipumzishe mizigo ambayo nimebebeshwa." Bwana asifiwe sana. Ako tayari huyo Yesu akubebeshe, akusaidie ile mizigo. Wewe sasa ukae kikao, alafu ujiambie moyoni mwako, Bwana asifiwe sana, kwamba sasa hivi ninaamua hii mizigo nimpatie Yesu. Bwana asifiwe sana. Ninaamua hii hali nimpatie Kristo. Bwana asifiwe sana. Ninaamua haya matatizo nimpatie Mwokozi. Bwana asifiwe sana. Ninaamua hii biashara nimpe Yesu. Naamua maisha yangu niyapeane kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Maana sasa ukikaa wewe mwenyewe hautaweza. Bwana asifiwe sana. K'undagadima bule. Haleluya.
Kundaigadima kubeba mizigo za hiyo ambayo unaiona rero unaibeba. Uzazunguka kwa ganga anji na anji na kuhola kuholere mpaka rero kazi zinaendelea kuendelea mbele, mpaka shida zinaendelea kusongera mbele. Lakini ukimwamini yuyu Jesu vile wa rero, anaamba andakuoyeza mizigo yosi, anaamba yo mizigo andakuoyeza, maana mizigo ya shetani ni kukala ni mizigo. Bwana asifiwe sana. Lakini ya Mulungu si mizigo. Bwana asifiwe sana. Lakini shetani ndiye apangaye mizigo mibomu mibomu. Uliyonaona udzabebeshwa ni kama mwiri udzakala ni muzigo, maana ni kama udzabebeshwa mawe. Wabebeshwa huzuni zilizo zizo wewe mwenye kumanya vinakaladze. Lakini maandiko ganaambadze? Ndzoni kwangu nyosi ambao mnabebwa ni mizigo, halafu nami ndamuoyeza. Bwana asifiwe sana. Dzuwa ra rero kata shauri, ukate kauli mwenga. Bwana asifiwe sana. Uambe hii mizigo ninailasha kwa Jesu rero. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zizi pombi nazilasha. Bwana asifiwe sana. Nguo zizi za pepo, mwingine anaamba nazigula zizi nguo, nazigula ghali sana. Vindakaladze rero hii nilashe zizi nguo za pepo ziochwe, kisa na mana naokoka? Ni mizigo ambayo inaendelea kudziikira. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jesu anahala mizigo yosini, gakale ni makongo, ukale ni uzinzi, ukale ni utsai, ukale ni uganga, iyo ni mizigo anaihala yosini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana mwisho wa siku iyo mizigo ikikuremeza, inakala ni haryahu unaenda kwamba nidzanya kaheri. Ukiamba uriche uzinzi, unaamba kala kazi bado. Achemana zhalwa hata virero. Wapasa nalo na nena maut'u mangine. Uzinzi iyo ni kawaida. Uhame hana kwamba ni kawaida. Ni muzigo uryahu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Muhaso pia ni muzigo. Bwana asifiwe sana. Ukale ni utsai ni muzigo. Majini ni mizigo. Mapepo ni mizigo. Uganga ni mizigo. At'u marere usiku wa manane, we unaronga kuko matsaka matsaka, mana uthele mizigo. Bwana asifiwe sana. Lakini rero ukimwamini Jesu, Bwana asifiwe sana, anaamba mizigo yosi fuihirike kwakwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona mwana shoma sukuli lakini kahana kitu aricho anakipata, maana athele mizigo moyoni mwakwe. Haleluya. Mizigo ya usingizi, mizigo ya matatizo manji na manji. Lakini rano rinanena dzuwa ra rero kukala yo mizigo, fuihale yo mizigo yosini, fumuhirikire Jesu. Bwana asifiwe sana. Kata shauri dzuwa ra rero, iyo mizigo uriyo unayona ni kama k'aidimikika, Jesu anawadima. Anagadima gosini, garyahu ambago siswi k'afugadima. Iye ndo wa kwanza, kisha ndo wa mwisho. Dawa za yo makongo, bali anatibu kila ukongo, hata garo gadzigoshindikana dakitari, iye Jesu anagadima. Go makongo garigo unaona uwe k'agadima kupata suluhisho, ganadima gakapata suluhisho. Bwana asifiwe. Lakini ni uwe tu hakeye uamue wo muzigo, richa humurichire Mulungu. Na wala muzigo wa kwako rero umurichire Mulungu. Mana unadima ukaamba kala uno muzigo undanitokadze? Ni rahisi kukutoka muzigo. Kazi ya kwako ni kunura mikono dzulu, umwambe Mulungu kuanzira vivi rero, ndakurichira hii mizigo yangu. Bwana asifiwe sana. Nyola mizigo we, nyola mizigo. Watsoka Mulungu wangu, nyola mizigo. Ni vivyo?
Haya, nafuimbe. Nula mizigo. Mbona sisikira? Fuimbe zaidi. Nula mizigo. Nula mizigo. Nula, Bwana wangu, nula mizigo. Ni ani ari anamanya tototo wira? Goloza mukono. Ndzo. Bwana asifiwe sana. Adzamba anamanya tototo, hebu ndzo fuimbe.